Bwana, niko na mama yangu hapa, mwana Simba kindakindaki kama unavyomuona, yeye amekula nyekundu kichwani, ameanza na mtungi wa Simba, amekula dela lake hapa la kitambaa cha Simba safi kabisa. Bwana, kwema?
Kwema.
Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mungu.
Hongera kwanza, umependeza.
Asante, kawaida yangu.
Kawaida yako. Hii ni Simba tu ama kuna vingine?
Unasema?
Hii ni Simba tu au kuna vingine?
Kuna vingine vipi? Ni Simba kipenzi.
Hatari kumuona mama kama wewe na Simba muda huu. Nakwambia ni uzalendo mkubwa sana.
Asante, namshukuru Mungu kwa kunipa neema hii. Maana kuna wengine hawaipati hii neema, mimi nimeipata. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndio.
Ni nini kinakupa jeuri hivi na Simba mpaka hivyo na saizi unaona hamasa nini kuelekea Jumapili?
Hebu rudia,
Kitu gani kinakupa hamasa kubwa sana na mpaka sasa tunaona mpo kwenye hamasa, mnaenda kuishangilia Simba kuelekea hapo Jumamosi, Jumapili?
Mwandishi, nadhani hata kabla hujauliza lazima wewe mwenyewe kwa macho uone kwamba ni kwa sababu gani nahamasika. Kwanza, jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa mama kama mimi. Mungu si kwa uwezo wangu wala akili yangu, bali ni Mungu aliye juu mbinguni aliyeweza kunileta Simba kwa uwezo wake, maana Mungu anakusudi. Kwanza, jambo la kwanza amenileta Simba. Simba ambayo ina wadhamini ambao ni wadhamini wa kimataifa. Kwanza ni jambo la kujivunia. Tunaanzia kwa mdhamini ambao anamdhamini Simba Mo Dewji, tunakuja mdhamini wa jezi na ahadi zake za ukweli ambao ni Jeruti. Tunakuja kwa, yani tukishatoka kwa wale sasa wale viongozi wetu wale ambao namshukuru Mungu wakubwa ambao wametuweka hapa ili tukawa tunaipenda Simba, ambao wanaweza kutusajilia wachezaji wazuri ambao wanaotupa afya njema. Maana hiyo ni afya, furaha ni afya. Umenielewa? Sijui unanielewa?
Nakuelewa kabisa.
Naelewa vizuri. Maana furaha ni afya. Bila kuwa na furaha afya inapotea. Kwa hiyo ni furaha kutoka kwao, na washukuru sana. Mungu uliye juu mbinguni, na kushukuru kwa ajili ya vijana hao, maana ni vijana kwangu ambao wametuletea mambo mazuri, tuwe na furaha. Maana timu ya timu.
Vijana kina nani hao?
Saki, akina Mo na Jeruti jamani. Jezi umeiona? Jezi umeiona?
Ya klabu bingwa au?
Klabu bingwa.
Bingwa bado hajatoka.
Hajatoka, itatoka. Tunasubiri yale mataputapu
Au unazungumzia hii ya ligi?
ya ligi imepita, tulishaizungumzia. Tunakuja sasa ya klabu bingwa.
Ambiwa leo ndo ina.
Tunasubiri mataputapu kwanza yapite. Ndio.
Lakini umeiona ya mtani?
Nataka kutoa kitu kilicho kizuri. Usitaki kujifananisha nao, kwanza waache watoe, alafu wewe unaingia sasa una enjoy. Yaani unapo enjoy na maana wa enjoy.
Kwa hiyo mnaenda kupiga za uso kama mlivyotoa za ligi?
Yaani usiulize kipenzi changu. Nimesha kutambulisha kwamba tuna Jeruti, tajiri mkubwa wa duniani. Ahadi zake si za bure. Akishaahidi anatimiza, ila anaenda taratibu, mwenda pole hajikwai. Umenielewa? Sijui unanielewa vizuri.
Mimi nakuelewa vizuri mama.
Mimi ndo mama wa Simba, mama kindakindaki, mama mwenye sifa zote ambao nawasifia
Timu yako. Sasa nataka uizungumzie timu yako ile unavyoiona Mpanzu.
timu yangu. Tunakuja sasa.
Tuendelee.
Ndio tunakuja kipenzi changu. Timu yangu haizungumziki, unaifahamu, unaitambua. Haifananishwi na huku nyuma. Maana ukizungumzia nyuma umeshatambua timu yetu inajulikana na inatambulikana. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza kipenzi changu. Sisi tunajiuza.
Baya vinajitembea.
Tunapotembea ndio, tunaposimama popote pale, yani tunajiuza. Timu yetu ya Simba kwenye klabu bingwa, kwenye timu ya kwenye mambo ya kimataifa hatuzungumzii kipenzi changu.
Hamna mpinzani.
Maana kila mmoja anajua. Hatucheki na wowote. Hatupoi. Umenielewa?
Wala hamboi.
Hatuboi. Yaani wewe ukija mpirani pale, ukija tarehe 23 unakuja kuenjoy hata kama upendi mpira.
Yani wewe utaenjoy tu, kuanzia mtoto mdogo hata mkubwa akija pale. Yani kwanza unajifunza jinsi ya kupenda mpira, na usikose kijana wangu, binti yangu.
Mimi lazima niwepo.
Kama hata mpira upendi, yani njoo tarehe 23 afu uje uone mpira unaopigwa, yani Arsenal ni nyuma.
Arsenal ni nyuma.
Nyuma.
Nini Arsenal?
Arsenal. Nazungumzia timu kubwa za Ulaya huko. Hey.
Kwa ule mpira wa Arsenal ule kwa Simba bado.
Nyuma bwana we. Nyuma kidogo
Kwa hiyo tutegemee nini sasa msimu huu kwa kikosi hichi ambacho unatamba nacho hapa?
ina maana wajui kuna Kante pale. Yule kijana sijui nimfananishe na nani, sijui na Messi. Yaani yule kijana kwanza wakati anasajiliwa sikumuelewa. Nilimuita jina kwamba yule ni Koboko.
Koboko.
Nilimuita jina la Koboko yule.
Sababu hujamuelewa.
Kupiga vichwa kwa sijamuelewa, kupiga vichwa. Sasa nimekuja kumuelewa mpira anavyokamata ukaingia kwenye mguu wake. Hautoki. Tafikiri umeganda. Tena kagandishiwa nani? Yani ule mpira akishaukamata tu hivi, yani unaganda.
Anagandisha mpira.
Anagandisha mpira kwanza, anasimama na ugandisha. Alafu ndo anatembea.
Kante huyo.
Hakuna mtu Kante, hakuna mtu yeyote yule mchezaji anaweza kutoa kwenye mguu wake mpaka afika anakotaka nchi ya ahadi yake.
Kuna Kante na Conte bwana.
Bwana Conte achana huko kwenye nani huko bwana, usifananishe. Samahani binti, sije nikaondoka kwenye media yako hii.
Au sio?
Mimi nitaondoka.
Sasa
Yaani nifananisha na Conte.
walikuwa wanamfananisha, wanasema Conte ni hatari.
Conte ambaye hajawahi kufunga goli hata moja tangu ameanza msingi wa kuanza mpira. Tangu ameanza kucheza mpira hajawahi kufunga goli hata moja. Uje mfananisha na, samahani usio kanitukania mchezaji wangu. Mchezaji wangu anakula kuku, anakula anashiba. Umenielewa? Mchezaji wangu anakula anashiba.
Bwana, kuna mtoto anaitwa Morris Abraham, pengine unamzungumziaje kama mwanao?
Morris Abraham ni kijana sijui nimsemeje yule kijana. Sina la kumzungumzia, maana yule naona nimuweke kando.
Naishiwa maneno.
Naishiwa maneno kwa ajili ya kijana, maana sasa sifa zote nikimpa mwisho wake nampeleka sehemu nyingine, maana mpa kiburi. Umeshanielewa? Mchezaji siku moja usije ukampa sifa. Unapompa sifa unampa kiburi. Kiburi kina yani kinampumbaza, kinamfanya anapanuka zaidi. Anakuwa yeye ndo yeye. Si unaona
Lakini unamweka kwenye kundi gani?
kundi lake, kundi la kimataifa.
Kimataifa.
Yule ndo mchezaji, yani sio yeye peke yake. Pale kuna wachezaji wengine, ila kwa sababu umeniuliza huyo, itabidi mdadabue. Umeshanielewa? Itabidi mdadabue yule kijana. Yule kijana kwa Simba ni mchezaji mzuri na hatuna mchezaji ambaye ni mbaya. Kila mchezaji ambaye akaletwa Simba, usimuone kwamba kaka benchi, yani wote ni wachezaji wazuri. Umeshaona? Labda sana sana, yani Abraham simfananishi na timu nyingine. Maana
Wala mchezaji mwingine.
hakuna mchezaji mwingine na timu hizi zingine za nyuma nyuma hizi, si ndio nyuma mwiko sijui nini ambao wametuletea, wamefungua haya majezi yao ambao ni jamani, si tuseme ni matambara.
Kumbe umeziona pia.
We kipenzi changu niache kuona. Mimi ndio wa kwanza kuona kabla wengine wote hawajaona. Mimi ndio niliona hizo jezi mapema. Zile ni jezi kipenzi changu, nisizichambue sana, ngoja kwanza niongee na
Toa neno moja tu kwa jezi zao.
kwa jezi zao. Mimi naona kama wanachanganyikiwa. Yaani zile jezi walivyozitoa hawajazitoa kwenye watu ambao wana akili timamu, binti yangu. Ni kama watu wanachanganyikiwa. Jambo la kwanza ambalo limewachanganya, wana mambo mengi ambayo yamewachanganya. Jambo la kwanza walianza kuchanganyikiwa kwa ajili ya kutoka Mkapa. Hilo la kwanza. Nimesikia watu wengi wanazungumzia kuhusu kwamba yani wametoka sijui Mkapa, sijui kwa ajili ya nini, sijui kwa ajili, yani kuna kitu ambacho kimejificha chini ya kapeti ambacho mtu yoyote yule hakijui, labda anakijua hataki kuzungumza. Basi mimi siku ya leo nataka mimi nikupe madini. Nataka nikupe madini. Wale hawajatoka pale Mkapa kwa kupenda. Kwanza, jambo la kwanza nataka kukuambia kitu kimoja. Kwanza, wakati mchezo wao ambao waliocheza tarehe 25 waliharibu viti. Hilo ni jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, wakati wanatoka mle uwanjani kuna vitu ambao waliviacha mle uwanjani. Kuna vitu vyao ambao waliviacha mle uwanjani ambao wamezoea wanavyoviacha kwenye maviwanja sehemu nyingine. Nadhani mnajua kila sehemu wao wanaachaga vitu vyao. Ndio maana wakai kwenye uwanja mmoja. Leo wanaingia uwanja huu na wanahama. Na wakihama uwanja ule usitegemee kwamba wametoka hivi, wamefukuzwa. Wale huwa wanafukuzwa, hawajawahi kutoka. Hivi unaweza ukatoka Mkapa?
Unasema sijui wameondoka kwa sababu sijui mashabiki na maana tarehe 25 hawakujaza, hata kama ni wabure si walijaza? Shida ni nini?
Kiufupi ni wametimuliwa,
Pale wametimliwa. Kila sehemu wanapokwenda wanajiaminisha viwanja vya watu, wanaviita majina yao. Ni watu waliokosa. Nadhani unielewe vizuri, ni watu waliokosa. Mtu ukishakuwa mtu uliyekosa, kila sehemu yoyote ile unapokanyaga, unapofananisha kama ni pakwako. Hebu angalia uwanja jinsi wameuita jina gani, wamejiitisha, yani wamesha ubatiza jina, wamejiubatiza wakajimilikisha ule uwanja.
wamejimilikisha.
Kumbuka walivyokuwa pale nani Azam, ule uwanja wa Azam walijimilikishaje? Walijimilikisha kwenye ule uwanja, wakasema kwamba huu uwanja sio Azam Complex, wakasema huu uwanja ni Yanga Complex. Wakati uwanja wana uwanja hata wakufanya mazoezi wanao, wanajitangaza kwamba wana pesa, wanajitangaza kwamba wana sijui ni mabilionia, wanajitangaza. Si mtengeneze kwanza hata uwanja, mnaanza kuongelea ya wenzio, ya kwako yanakushinda, alafu unaongelea wengine.
Sasa wamesema wamepewa hati, wanaanza kujenga sasa.
Hiyo hati haipatikani. Maana kila siku hati wanayo, mpaka viwanja wanaenda wanaonesha, mpaka wanaanza kuvipiga picha. Ina maana hizo picha haziishi. Ina maana hizo picha hata hawachoki kupiga picha. Hata wapiga picha jamani na wenyewe hawachoki, basi wakawachoke jamani. Hata simu zao zijae. Umenielewa? Hizo simu zao za kupiga hizo picha zijae.
Unawashauri nini sasa?
Mimi ni washauri nini wakikosa si ndo nashukuru? Mbona wenyewe wanatuonea roho mbaya? Kwa nini mimi niwaonee vizuri? Kama wanaweza kufika kuanza kutuchambua, kuanza kutufanyia roho mbaya, wanatuachia vitu vichafu vibaya ili tuweze kufungwa. Wanaacha uchawi kwenye uwanja. Wameacha uchawi kwenye uwanja, wakajua kwamba tutafungwa. Akili yao wakajua kwamba yani wale wanakuja kupindua meza. Pale uwanjani tarehe 26 hapa kuwepo na meza, ilikuwepo kuna mkeka. Ulikuwepo mkeka uwanjani, wakatafuta meza ya kupindua waipatie wapi? Wakutana na mkeka. Pale wapindue nini?
Kama mshachanga pointi zenu
Tayari wenyewe akili zao wapo, wanachanga akili zao na vijini vyao walivyokuwa navyo, wanaviacha mle uwanjani, wakajua kwamba sisi tunaenda kufungwa. Tayari tulishamwaga maji ya baraka pale na vitu vyao vyote ambao walivyokuwa wameviweka pale. Ndio maana wameukimbia uwanja kwa ajili ya vitu vyao, kwa ajili ya uchawi wao. Ndio maana wamekimbia uwanja. Hawajakimbia hivi hivi, ni Mungu kawapeperusha kama upepo wa kisulisuli, ndio kawatoa pale uwanjani. Tuachie uwanja wetu, maana tulikuwa tumeshachoka na vitunguli. Wakimaliza kucheza sisi ndio tunaenda kuhangaika. Tunacheza kwa nguvu kwa ajili yao wao wenyewe, ya vijini vyao wanaoviacha mle uwanjani. Sasa vijini vyao hivyo wavipeleke kule Zanzibar, maana kule Zanzibar kule kama watashinda kule Zanzibar, jua vijini kule vimefanya kazi. Lakini ninavyojua kwa Mwarabu kijini akifanya kazi.
Mwarabu.
Mwarabu kijini akifanya kazi. Yaani kule Mwarabu atuachie sisi. Mwarabu tunamweza sisi, tuna mguu wa kuwafunga. Hakuna mchezaji yoyote, hakuna klabu yoyote ya kumfunga Mwarabu.
Kwa hiyo unaona Jumamosi imekula kwao.
Ndio tunamweza. Watubadilishie. Naomba hii media, naomba mwatangazie, watubadilishie, tuwape hii ngozi nyeusi, watupe Mwarabu, tuwapigie sisi. Maana hawa sisi ndio tunawaweza. Wale wanaweza wapi? Wanashiba, wanakula wanashiba. Hawali wakashiba. Sisi tunawalisha kuku, nyama kuku. Wanakula kuku kwa mlija, wanakula na wanashiba wachezaji wetu. Sasa hivi tunataka kutangaza kwamba yani watu wote tunataka tuzuie kuku wote waende kambini, ili watoto wetu wao wanakula wanashiba, wakiingia mle wakiwasha, ina maana yani wana nguvu za kuku. Umenielewa?
Mimi nimekuelewa.
Wale washibe. Wale washibe. Sisi ndio Simba. Naona huu mtungi. Huu mtungi ni wa Simba. Na ukishaona umekanyaga uwanjani, kuna fimbo ya magoli, kuna mtungi wa Simba. Sasa ukishakanyaga uwanjani, na hapa kwanza ndio moja nimeanza. Yana nauonyesha kwa siku ya leo.
Upo kwenye hamasa.
Yaani hapa kwenye hamasa ndo nimeonyesha kwa siku ya leo. Ina maana unafanya kazi, unatembea mpaka tarehe 23 kitu kitakuwa kimeeleweka.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri.
Asante kipenzi changu. Wasalimia hao walioshindwa. Wameshindwa wale walioshindwa wale, naomba wasalimie na uwape salamu. Wale wamechanganyikiwa mpaka jezi wanaozitoa wamechanganyikiwa, na hawachanganyikiwi bure kwa mambo wanaoyafanya, hivyo vichwa vyao wanaovifanya na hicho kijini chao ndio waenda wakakitumia kule Zanzibar kikafanye kazi kama wataweza Mwarabu.